Tunavyoishi sasa hivi. Sasa mama, mimi kwanza niseme kama mwanamke, Mama Samia naomba ipate hii message. Alipoingia madarakani, I was one of those women who were happy. Nilifurahi nikasema, oh, sasa na si wanawake we can, eh? Nikampa zile sifa zake kwamba mama, na akaja na 4R, tukasema sasa tunarudi tunaonyesha dunia kwamba na si wanawake tuna nini, tunaweza. But what happened? Hey, inaonyesha kwamba sasa wanawake sijui kama tunaweza tena. Ametushusha chini whoop, eh? Tumeshuka ile morali na ile kujivuna kwamba tunaweza, na mama alikuja kwa nguvu, sijui nani aliyemshauri akabadilika namna hiyo. So I would want her kurudi kwenye nafasi yake, asikubali tena hivi vitu vinavyofanyika virudie tena, amtoe Tundu na wengine wote ambao wamewekwa ndani bila sababu, ambavyo vimefanya nchi yetu imechafuka kwa kiasi kikubwa namna hii, wawe released ili tukae chini, hizo reconciliation ifanyike na watu wawe huru, watu wa enjoy freedom katika nchi yao. Wanasiasa wafanye siasa zao kwa uhuru, kwa amani pia. Tundu sio mchokozi. Unajua, mtu ambaye yuko very very clear, yuko very straightforward, mtu wa namna hiyo unatakiwa pia ujue how to go about him, eh? Kwamba reconciliation ifanyike, na Tundu hawezi kutaka reconciliation ya pembeni, anataka kitu cha wazi ambacho kita benefit watu wote, kita benefit serikali, kita benefit pia raia, watu wote waone kwamba ni kweli it's a true reconciliation.
Kwa kipindi hiki ambacho Tundu